Bana, baada ya Young Africans kumtambulisha rasmi Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuwa mchezaji wao mpya kuelekea msimu wa 2025-2026, akitokea kwa mahasimu na wapinzani wao wakuu ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara, Simba Sports Club, ambako amehudumu miaka zaidi ya 10 akivaa jezi ya Simba Sports Club, na sasa ni zamu ya kwenda kuwatumikia Young Africans. Wao wanasema Simba wamepata pengo lisilozibika. Je, ni kweli Simba mnyama amepata pengo lisilozibika pale kutokana na quality ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior? Mimi nataka tufikirie nje kidogo ya boksi, tuende mbali zaidi ya kile ambacho watu wengi wanafikiria. Miaka ya hivi karibuni, ukirudi misimu mitatu nyuma, Young Africans wamekuwa na utamaduni wa kuchukua wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na si kuchukua tu wachezaji ambao wamekaa Simba kwa muda wa mwaka mmoja miwili. Hapana, ni wachezaji ambao wamekaa Simba Sports Club miaka mingi, kuanzia miaka 5, 6, 7 mpaka 10. Nataka tuanze kwa mfano. Huenda ikawa ndiyo siri ya mafanikio kwa Young Africans, kwa sababu wanaipata dressing rooms ya Simba Sports Club, wanazijua mbinu na mipango ya Simba Sports Club, wanapanga nini kwa msimu mzima, kwa sababu mchezaji kukaa timu moja miaka 10 hawezi akashindwa kufahamu mipango. Kama ni waganga atatoa siri zao kwamba wanaendaga sehemu fulani, wanafanyaga hivi, mechi ikiwa inafanya hivi, wanafanya hivi. Hiyo ni adhimu, lakini huwezi ukaona hilo jambo likitokea Young Africans. Mchezaji akitoka Yanga amecheza miaka 10 akienda Simba Sports Club. Mfano Simba, tuanze na Jonas Gerard Mkude kwenye miaka ya hivi karibuni. Mkude amecheza miaka 10 plus kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Baada ya hapo akaenda Young Africans. Mwaka wa kwanza hajapata nafasi ya kutosha kucheza, Young Africans wamekuwa mabingwa. Mwaka wa pili ambao ni msimu wa pili amekaa Young Africans, Young Africans bado wamekuwa mabingwa. Ukiangalia Jonas Mkude sio regular starter, kwa maana sio mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara kwenye kikosi cha Young Africans, nafasi hiyo haipati. Lakini Simba Sports Club bado hawajashtuka. Alivyoanza Jonas Mkude, akaja Mwamba Lusaka Chama Clatous Triple C, amecheza Simba Sports Club misimu mingi tu pale Simba. Alikuwa akiimbwa vibaya mno, alikuwa akianza panga pangua kwenye kikosi cha Simba. Hakuna mpango ambao Simba wangeweza kuufanya bila kumshirikisha Chama Clatous. Ametoka ameenda Young Africans, wamemsajili. Msimu mmoja Young Africans wameongeza kikombe kingine kwenye kabati lao. Hapo bado Simba hawajashtuka, wamerudi tena Young Africans kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain, mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi Simba Sports Club, mchezaji aliyedumu kwenye kikosi cha Wekundu na Msimbazi miaka 10, mchezaji ambaye ukisema uingie sokoni kutafuta Mohamed Hussein, mchezaji ambaye anafikia level yake kwa sasa kwa wachezaji wazawa huwezi ukampata. Ni top class level player. Ina maana katika yale madaraja ya wachezaji yupo kwenye daraja A la wachezaji ambao wana quality ya kutosha. Sasa Young Africans imekuwa ni kama ni mbinu yao ya kutaka kila msimu wanapata dressing room ya Simba ya msimu uliopita ulikuwa vipi. Wanachokichungulia, hawaangalii kwamba next season watafanya nini, ila wanataka kujua Simba Sports Club msimu uliopita wamefanya nini, walikuwa na mipango gani. Kama walikuwa na mipango, wakishajua mipango ya msimu uliopita, wanajua namna ya kucheza nao. Ndiyo maana mafanikio ya Young Africans Simba Sports Club yanawatesa. Japo hili watu hawajafikiria nje ya box. Watu wanapaswa kukaa chini, mashabiki na viongozi wa Simba kulifikiria nje ya boksi. Young Africans kuna namna wanaitumia dressing room ya Simba Sports Club pasipo wao wenyewe kufahamu kama wanatumiwa dressing room yao kuipa mafanikio klabu ya Young Africans. Na mimi hapa natakiwa niwapongeze Young Africans kwa namna ambavyo wamekuwa makini kuhakikisha kwamba wanatengeneza kikosi ambacho kina wachezaji ambao wanaifahamu vyema Simba Sports Club. Unataka uniambie Leo hii Mohamed Hussein anakwenda kucheza dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ni nini ambacho hakifahamu Mohamed Hussein kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Ni madhaifu gani Mohamed Hussein hajui? Nenda kachukua kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, katazame ni mchezaji gani anaifahamu vyema Young Africans, ukimtoa Shomari Kapombe ambaye anaifahamu tu kwa kucheza dabi nyingi, lakini hajawahi kuishi kwenye maisha ya wananchi, haijui kambi, hazijui siri, hajui viongozi wanazungumza nini. Lakini leo hii Young Africans wamempata Mohamed Hussein ambaye anafahamu fika Simba Sports Club wanazungumza nini, wanavyoanza msimu, wanavyoandaa mipango yao, wanavyoenda kuhusu mipango yao. Mimi kwa hiyo niseme hapa Simba Sports Club ndipo huwa wanaanza kufungwa goli la mapema kabisa. Na hapa wanapaswa kujiuliza na kufikiria nje ya boksi. Tuachane na kuwasanua hayo Simba, tuseme ya kwamba Young Africans wamepata mchezaji bora sana. Huu ni usajili mkubwa, usajili bora ambao kwa upande wa Young Africans wanakwenda kunufaika na uwezo mkubwa alionao Mohamed Hussein, kwa sababu tunafahamu Mohamed Hussein ni miongoni mwa mafurubeki ambao ni bora zaidi kwenye kushambulia. Mohamed Hussein ni bora zaidi kwenye kushambulia, sio kuzuia. Sasa Young Africans wanaye Chadrack Boka kwenye nafasi hiyo hiyo ya Mohamed Hussein, watakuwa wanaenda vipi? Kama mwalimu atahitaji kushambulia, atamtumia Mohamed Hussein zaidi. Kama mwalimu atahitaji kuzuia, atamtumia Chadrack Boka zaidi. Ina maana kwa mfano akienda kwenye game akishapata matokeo, cha kufanya anabadilisha mpango kazi, anamtumia Chadrack Boka kwenye kuzuia. Kama anahitaji kushambulia, anamtumia Mohamed Hussein. Hapa ndipo Young Africans wanapoenda kuwin tena msimu ujao. Mohamed Hussein kwenye kumimina majaro ni fundi kweli kweli, na sio tu kupiga cross, anajua cross yake anaipiga inakwenda wapi. Sasa mbele pale kuna Celestine Ecua wa Young Africans, katikati kuna Mohamed Doumbia ambaye tayari tumeshaanza kuona bara lake kwenye video za Young Africans mazoezini. Tumemuona Musa Barakonte. Mimi tu niwaambie wapinzani msimu ujao watateseka mno kwa kikosi ambacho Young Africans wanakisuka, kwa namna ambavyo wanaandaa mipango yao. Kuna watu wanahisi kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ni rahisi, ndio maana Azam anashindwa kila msimu kuchukua ubingwa kwa sababu anakosa watu ambao wataielekeza Azam mipango madhubuti, nini wafanye, nini wasifanye, waendee vipi ili waweze kufanikiwa kuchukua ubingwa. Mimi nitoe tu kwa kongole kwa Mohamed Hussein kwa maamuzi ambayo ameyafanya kuachana na Simba Sports Club. Haikuwa rahisi, just ulikuwa kapteni wa timu, umehudumu kwenye kikosi miaka 10, lakini inafikia muda unasema yes, ni wakati mimi naondoka, naenda kuchagua maisha mengine, na amefanikiwa katika hilo. Simba, fikirieni nje ya boksi. Ninawaambia kuna namna Young Africans wanatumia dressing rooms ya Simba Sports Club kwa kuwa na wachezaji ambao wanaifahamu vyema Simba, kuchukua siri zao na kufanyia kazi na kuzifanyia maboresho pale ambapo wanaona tufanye hiki ili msimu ujao tuendelee kuwadidimiza Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nimewapa kodi. Mganga hajigangi, anagangwa. Mganga hajigangi, anagangwa. Mimi ni mjumbe tu, nimetumwa nifikishe ujumbe, na mjumbe hauawi.